Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. 11. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Amen. Amen. Awali yote nipende kumshukuru Mungu kwa mwanzo huu wa mwaka. Ikiwa leo tumefika siku ya 26, ninajua mimi sijakutana nanyi katika mkutano kama huu, lakini tumekutana mmoja mmoja huko. Kwa kuwa basi tumekutana katika mkutano huu kwa neema ya Mungu, naomba tusalimiane kwa salamu hii. Mimi nitasema hivi, 2025, alafu nyinyi mtasema baraka, furaha na amani. Alafu nikisema baraka, furaha na amani, mnasema 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko pamoja eh? 2025, baraka, furaha na amani. Baraka, furaha na amani. Haleluya. Basi tumeshasalimiana heri ya mwaka mpya hata kama zimepita siku chache. Jambo la pili, nipende kumshukuru mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Munisi. Mchungaji Munisi, nakushukuru sana. Umesababisha kipengele kingine cha historia ya maisha yangu kuandikwa. Nilikuwa bado natumika Makuna, na kwa zaidi ya miaka 14 nilikuwa nje ya usharika wa Kingereka. Nakumbuka mwaka 2011 nilipangwa Mungushi, 2012 nikaenda chuoni kidogo kwa mwaka mmoja, lakini niliporudi nikakaa kama miezi miwili pale Mungushi, nikapelekwa Makuna. Kwa Makuna nimekaa mpaka mwaka 2021 nilipoomba kustaafu kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mchungaji, umeongeza historia ya maisha yangu kwamba miaka 14 iliyopita nilipohubiri hapa, leo miaka 14 imepita nahubiri tena. Mchungaji, ubarikiwe sana. Labda isingekuwepo, ningemaliza miaka yangu yote niondoke zangu niende kwa baba yangu bila kufika, lakini mchungaji kanipa hiyo favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tulivyoanza pamoja. Kingereka ilikuwa kama kamche ka mchicha. Nilikuwa namwambia mchungaji, mama yangu mchungaji, na kule juu pameshajaa. Tulianza watu 70. 70. Mzee Masawe, Mzee Elema yuko pale. Tulikaa kwa kikao cha kwanza tukaomba kuja Kingereka. Kwa hivyo ibada ya kwanza walikuwa watu 70. Alikuwa anamwambia mchungaji, wale wazee 70 Musa alioambiwa wachukue ndio hao tulioanza nao pale. Na niliandika vizuri sana. Ibada ya kwanza ikaanza, ibada ya pili tukafikia 120. Kama ule utaratibu wa Yesu ulivyo. Najua alikuwa ana 12, alikuwa ana 70, alikuwa na 120. Wakafika 120 na zaidi. Lakini ibada ya tatu mtu mmoja akasema hapa tunapokaa ni nje, kwa sababu hatukuweza kukaa ndani. Akasema ikiwezekana turudi kule kabla hatujakaa hapa sana tutaaibika kurudi kule hai mjini. Wakina mama nakumbuka, sijui ni kina nani, kama kuna mama aliyekuwepo, wakasema haturudi. Kama kuna mama aliyekuwepo hebu punga mkono. Ehe, asante, walikuwepo, asante sana. Mama Sara hapa walikuwepo wachache, wakasema haturudi. Naomba muwapige makofi. Historia ikajiandika kwa Kingereka kuanza kama mche wa mchicha, na leo ni mti mkubwa wa mtini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Lakini jambo la tatu, kipindi kile tulichoanza mimi nilikuwa naitwa Baba Glory, lakini mshukuru Mungu kwa wale wachache wasiojua leo naitwa Babu, Babu Abi, Babu Aria, Babu Tracy. Sasa wajukuu wako watatu. Kipindi kile nilikuwa kijana hata sisomi kwa miwani, lakini leo namshukuru Mungu jamani. Hata mshukuru Mungu kwa ajili hiyo jamani. Babu na bibi. Na jana tulikuwa tunasherehekea birthday ya mtoto wetu wa Manka, amefikisha miaka 2, kwa birthday ya miaka 2. Bado cheo kinazidi kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu katika salamu zangu, niombe nikutie moyo mtu wa Mungu. Wewe ambaye umemaanisha, nimefurahi sana mchungaji aliposema tumaanishe. Hilo neno napenda kulitumia sana. Wewe ambaye unamaanisha, maanisha sasa kuwa Mkristo asiye Mkristo wa mazoea. Kwa maana katika nyakati 7 za Biblia, sasa hivi tunaishi nyakati, wakati ambao tunaelekea kitu kinachoitwa unyakuo na dhiki kuu. Ndipo tunapoelekea sasa hivi.
Tumeshapita vile vipindi vyote vitano. Tuko kipindi cha sita kuelekea cha saba. Tuko kwenye kipindi cha kusubiri unyakuo. Kwa hivyo maanisha kuwa Mkristo, usiwe Mkristo wa msaragambo. Kuwa Mkristo ambaye unajua unyakuo ukifika tutanyakuliwa. Si mnajua jamani kuna unyakuo? Na kama hauwi Mkristo wa kumaanisha, siku ukisikia unyakuo umeshatokea, baadhi ya watu hawapo. Sasa nikupe tu kitu kimoja, shauri moja, kama utakuwa hautaki kuwa Mkristo wa kumaanisha. Ukinipigia simu, kama una namba yangu ya simu, ukiona inaita haipokelewi, jaribu na kesho. Ikiita tena kama haipokelewi, jaribu kumpigia na mke wangu. Ukiona inaita haipokelewi, nenda pale nyumbani mwangu asina kuruhusu kachukue ile nyumba yangu. Tutakuwa tumeshaondoka. Na ukiona vipi usijali, tafuta tu, ataingia ndani. Kama utamkuta aliyebaki kule kwangu kwa bahati mbaya, ukimkuta kwa bahati mbaya, mwambie baba amenituma nipe funguo ya gari, chukua ile gari nenda nalo. Hata ukiweza kuchukua nguo zangu zote chukua. Maana nataka nikupe kitu kinachokufanya uwe makini, umaanishe kuishi kwenye maisha ya Ukristo wa kweli. Isijalishi watu wanakusema nini, isijalishi wanakuzungumza vipi, isijalishi wanakuonaje, wewe onana na Mungu uso kwa uso kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatie moyo kwa hilo. Kwa hivyo tunapokuwa Wakristo wa karne hii au kizazi hiki, tusimame imara kulitetea jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hizo salamu zangu, tuende kwenye somo la leo. Somo la leo linasema Mungu hana upendeleo. Hebu mwambie mwenzako Mungu hana upendeleo. Alafu muulize, unajua kuna sehemu ya pili Mungu ana upendeleo? Sasa naomba niwaulize swali dogo tu. Wangapi wanajua kwamba Mungu ana upendeleo? Hebu punga mkono. Mungu ana upendeleo. Mungu ni ana upendeleo. Hebu punga mkono. Wachache wanajua. Teremsha. Wangapi wanasema mimi nasimama upande mmoja tu, kweli Mungu hana upendeleo tosha? Punga mkono. Kama hujanielewa swali, ngoja nirudie. Wangapi wanaona Mungu anao upendeleo? Punga mkono. Teremsha. Wangapi wanasema Mungu hana upendeleo? Punga mkono. Amen. Twende kwenye neno. Kwa maana neno hilo linatuthibitishia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anza kujiweka sawa. Je, upande wako uko sawa? Mungu hana upendeleo kwa sababu moja. Anampenda maskini, anampenda tajiri, hachagui sura ya mtu, anatupa mema yake kwa waovu na kwa wema. Mvua ikinyesha, inanyesha kwa jambazi na muuaji, inanyesha kwa aliye mwema. Ametupa masaa 12, masaa 12. Tajiri amepewa 12, maskini amepewa 12, mlemavu amepewa 12. Yafanyie kazi masaa 12 ya mchana. Tumepewa vitu hivyo vyote sawa. Lakini hewa ya oksijeni, hii hewa ya oksijeni tumepewa sawa sawa kabisa. Hakuna ambaye anavuta zaidi ya mwenzake. Na tunaambiwa ukivuta hiyo hewa ya oksijeni kwa muda wa siku nzima, unaweza ukajaza tenki la mafuta ya petroli, lile tenki la linalochukua mafuta petroli au diesel. Hiyo hewa tu inajaa pale. Sasa ametupa bure. Kama angetuuzia aanze kuuza, maskini wangefeli. Matajiri wangenunua, lakini pia wangeishiwa. Kwa sababu ukienda hospitalini ukilazwa hewa ya oksijeni unavuta kwa kiasi gani? Sasa ametupa bure hivyo vyote. Kwa hivyo ametujalia mema yake yote, ametupa nchi au dunia bila kupendelea hata mmoja. Hapo tunasema Mungu hana upendeleo kabisa kabisa, na mimi nakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwenye Yeremia 32 mstari wa 27 anasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Wa wote wenye mwili mimi ni Mungu wao. Hana upendeleo. Na katika somo tulilolisoma mstari wa 10 wa Warumi mlango wa 12, mlango wa 10 mstari wa 12 anasema hamna tofauti kati ya Myahudi na, kwa hivyo hamna tofauti kati ya Mtanzania na Marekani. Inategemea tu Mtanzania na Marekani wametumieje fursa ya masaa 12 kubadilisha hali zao. Hiyo swala la wewe kubadilisha hali ambayo Mungu amekupa ili iwe kama anavyotaka uwe ni ya kwako mwenyewe. Sasa hapo amekukabidhi wewe. Ukishindwa shauri yako.
Ukilala shauri yako masaa 12, tajiri 12, maskini 12. Alafu unaamka unaanza kuona tajiri anabarikiwa, anatajirika, anakuwa tajiri, unaanza kumsema. We, kwa upande huo wa Mungu hana upendeleo ni sawa. Lakini twende bi yake. Mungu anao upendeleo kwa baadhi ya watu au kwa wakati fulani. Tuone kwenye maandiko. Nuhu, mlango wa 6 wa Mwanzo mstari wa 8. Tunaambiwa dunia ile wakati wa Nuhu ilikuwa imejaa watu. Lakini Mungu anasema, neno linasema Nuhu akapata kibali, akapata upendeleo wa Mungu. Mungu akazungumza na Nuhu akamwambia, Nuhu, nimeangalia kizazi hiki chote na kupa upendeleo. Tengeneza safina, nataka kuangamiza dunia. Sio upendeleo huo jamani? Kwa nini asichague hata watu 10 akamchagua huyu mmoja? Mwambie mwenzako, naomba Mungu aniweke kwenye nafasi ya upendeleo, sio kwenye nafasi ya msaragambo. Kwa maana msaragambo una watu wengi, lakini upendeleo anakupa kitu cha zaidi. Lakini jambo la pili, wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, kule Gosheni, ukisoma Mwanzo 45 mstari wa 10, wakati ulipofika sasa, mapigo yanapotokea kule Misri, wanapigwa wale, hawa wanafichwa, wanapata upendeleo. Fikiri maji yanakuwa damu, maji yanakuwa damu yote, lakini kwa Waisraeli maji yanakuwa meupe, hayana damu. Kwa hivyo ukitoka nje ya Gosheni ukaenda kwa Wamisri unakuta maji yenye damu, lakini kwa Waisraeli maji safi. Kwa hivyo waliokuwa wajanja walikuwa wanakwenda kwa watu waliopendelewa na Mungu, wanaomba maji ambayo hayana damu, wanakunywa. Mungu ana upendeleo wewe. Kwani hauna upendeleo? Hebu angalia mtoto wako mmoja ulione mpenda sana anapokwenda sekondari, baba ameshampa ada kila kitu. Alafu anatoka nje anakwenda, labda baba anataka kumpeleka kwa gari. Unatoka nje kijanja janja, wewe fulani, wewe manka njoo, hebu njoo. Kuna kitu umesahau hapa. Mtoto akija tu unamfinyia, shwi, unaambia usimwambie baba. Shwi. Wengine wakitoka wafinyii. Yaani zile tabia Mungu alizotupa sisi ni za kwake. Ila inategemea namna gani tunavyozitumia hizo tabia kufanya maisha yetu yakae kama yalivyo, yawe ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kule Gosheni Mungu akawahifadhi Israeli. Mapigo yanatokea huko, Israeli wanakuwa salama. Haitoshi, Ibrahimu, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe Mungu anavyoweza kukupendelea katikati ya wanakingereka. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka Uru wa Ukaldayo, toka. Toka kwenye nchi ya baba yako, toka huko. Nikupeleke mahali ninapojua pazuri. Ibrahimu anatoka na mke wake, anamchukua na baba yake kwa kufanya makosa, anamchukua na Lutu, wanatoka timu. Wanafika njiani, Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekuambia utoke mwenyewe, unafanya nini? Mzee Tera akamuondoa, akabaki Lutu, kwa sababu Lutu kijana kijana akasema ngoja kwanza msaidie saidie huyu. Wakatembea wakafika mahali fulani, sasa wanafika kwenye ile nchi. Mungu anamwambia na huyo Lutu huyo mtoe. Nimekupendelea wewe mwenyewe, nataka nikubariki wewe mwenyewe. Ah, sijui ni mjio mtoto wa ndugu yangu na nini na nini. Mungu akasema ngoja nikukomeshe sasa. Wale wachungaji kule wakapigana, pigana karibu kuuana. Ibrahimu akamwambia sasa Lutu njoo. Naona hapa tutaleta shida hapa. Chagua Lutu. Unataka kwenda upande gani? Ukienda kaskazini mimi naenda kusini. Ukienda kusini mimi naenda kaskazini. Chagua. Lutu akasema anateremkia Soari kule Sodoma na Gomora. Akamwambia kama unateremka huko chini mimi napanda huko juu. Wakaachana. Mungu akazungumza sasa na Ibrahimu akamwambia, mwanangu, nitakubariki, uzao wako utarithi nchi, nitakupa hii nchi. Hata kama umekuja kwenye nchi ya miamba, nitakupa hiyo nchi ni yako na nitakubariki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akampendelea Ibrahimu. Ibrahimu akakaa maisha mazuri mpaka leo. Historia ya Israeli inatokana na jinsi Mungu alivyompendelea Ibrahimu. Lakini haitoshi. Yesu akachagua wanafunzi 12. Mwambie mwenzako 12. 12. Alafu alipochagua 12 akawapendelea watatu. Akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, njooni. Aisee, nyie mnajua nimewapendelea zaidi eh? Nikitaka kuonyesha mambo makubwa ni nyie.
Hao wengine wala hata wasijue sana, japo ni wangu. Anapanda mlimani kwenda kuwafunulia habari ya ufufuo na uzima wa ulimwengu ujao, akimtoa Elia na Musa, anawaonyesha wanafunzi watatu. Kwa nini asichukue wote 12? Mwambie mwenzako kuna kitu utakachofanya kwa Mungu utapata upendeleo. Mwambie kuna kitu utakachofanya kwa Mungu utapata upendeleo. Na ukishapata upendeleo kwa Mungu lazima wanadamu watakuonea wivu tu, wale ambao hawajapata huo upendeleo. Ndio maana walikuwaga wanawachukia chukia kina Petro na Yohana na Yakobo. Sijui mna kierere nyie kila saa tu eti nyie watatu. Watatu ndio wamependelewa, sasa ni nini? Kwani kipendelewa na Yesu unaweza ukanifanyia nini? Hakuna. Akishanipendelea hakuna kitu. Yesu anakwenda na hawa wanafunzi wote, anafikia mahali anataka kumfufua mtu. Anasema nikienda kumfufua mtu hawa wote hawana sababu ya kuona. Petro, Yohana na Yakobo njooni hapa. Twende tuingie huko gorofani tukaona maiti. Kuna aliyezidi hapo kweli? Hapana. Mko watatu basi. Wewe amka. Umeona eh? Usimwambie mtu. Yaani Mungu anaweza akakufichia kitu chako cha kipekee kati ya watu mamilioni walioko duniani, wewe peke yako. Lakini inategemea unafanya nini kwa Mungu kulingana na maandiko matakatifu. Akakufinyia we mwenyewe. Lakini mwisho nimalizie hapo, hiyo ni kali zaidi sasa. Ukisoma Malaki mlango wa kwanza mstari wa 7 na ukisoma Rumi 9:13 utakuta neno moja ambalo nilikuwa nalisoma nikasema, Mungu, Mungu kweli, Mungu huyu ni zaidi ya yote. Mungu anasema hivi, nimemchukia Esau nikampenda Yakobo. Fikiri hicho kitu. Kwani Esau alifanya nini? Esau alifanya nini? Lakini Mungu ameamua, nimemchukia Esau nimempenda Yakobo. Basi Yakobo nitakubariki, twende. Kama unaenda kusoma soma Malaki 1:27, Malaki 1:7 na Rumi 9:13. Lakini mwisho wa hiyo sasa pale kwenye Mithali mlango wa 8 mstari wa 17 hadi wa 21, hapo ndipo nasemaga hapo sasa, hapo ndio penyewe zaidi tena. Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa maneno mengine, wanitafutao kwa bidii nitawapa favor. Sasa geuza hayo maneno. Sasa mimi nikisema kama lilivyo, hebu sema kinyume chake sasa. Nawapenda wale wanipendao. Twende vizuri basi. Nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hawataniona. Ndivyo ilivyo, ni neno hilo. Na ndio maana natamani tukae kwenye neno zaidi kuliko kwenye maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta neno zaidi kuliko maneno. Yaani ikiwezekana hakikisha kila siku, hata kwa kufunga kwa wiki siku moja, ulipate neno vizuri ili uishi vizuri katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapenda wale wanichukiao, kinyume chake na wachukia wale wanichukiao. Na ukisoma Nyakati wa Pili mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema sikia e Asa na Yerusalemu wote, Mungu yuko pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, mkimwacha naye atawaacha. Kwa hivyo Mungu ni wa wote wenye mwili, lakini wale wanaomwacha na waacha. Kwani kule California ikoje? Si mnakumbuka California kinachoendelea? Los Angeles. Wale jamaa walifanya nini unajua? Walipiga kura ya mastaa. Wakataka wapate mastaa wanne. Walipopiga mastaa wanne wakapata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne akawa Mungu, Mungu star wa nne. Utajiri uliwalevya. Wakasema basi Mungu ni wa star wa nne. Tena ni wale wachache waliokuwa wanajua Mungu. Inawezekana ni ile nyumba moja iliyobakia labda ya huyo mtu ndio alipiga kura, watu wakasema jamani Mungu msimwache. Walipokuja kupiga kura sasa, Mungu akaangukia na kura sifuri. Wakasema mji wetu kuanzia leo ni less God. Godless. Godless. Yani kama Mungu amepata sifuri kwenye hizi kura za hawa watu, hakuna Mungu. Kesho yake ndipo moto ukaanza. Na moto ulipoanza, Wakajitahidi kutumia akili zao ambazo hazifai kitu na utajiri wao wakatumia. Rusha helikopta juu, helikopta inazima moto hapa, ikimaliza kuzima upepo unakuja wa mbisho, unauchukua ule moto unaopeleka ng'ambo ya pili. Wakasema haitoshi, chimba. Wanachimba mashimo makubwa, mitaro mikubwa. Mungu akamwambia nitawakomesha na ujanja wenu na ujinga wenu. Anarusha moto kutoka ng'ambo ya pili, kijinga kinaruka kinakwenda kinaanguka juu ya gorofa, gorofa linaungua. Ukimwacha Mungu atakuacha. Ndicho kinachoendelea. Brazil mwaka jana mnakumbuka walivyotengeneza lile tamasha lao. Wakasema wakao tutengeneze tamasha la kumtukana Mungu na Yesu. Yesu kitu gani? Nataka nikuambie jinsi ambavyo tunapaswa kujua upendo wa Mungu na huruma za Mungu kwenye maisha yetu. Wakamtukana Mungu, wakamtukana Yesu, wakamchukua Yesu, wakamkanyagia chini, shetani akakaa juu ya Yesu. Siku iliyofuata uliona kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kututunza. Katika somo letu tulilosoma anasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako utaokoka na kupata wokovu. Kukiri na kuamini. Unakiri na kuamini kwamba Yesu ni Bwana na kutamani kuishi kwenye nafasi ya upendeleo, utaokoka. Ukimwamini Yesu Kristo, ukamkiri, ukamthibitisha kwa wenzako, unapata nafasi ya chumba cha ndani. Mwambie mwenzako chumba cha ndani. Chumba cha ndani. Hivi unafikiri watoto unaweza ukawakaribisha vyumbani mwako? Sebuleni. Rafiki mpenzi sana ndio namwambia njoo nikuonyeshe mama. Unamuingiza mpaka chumbani. Kwa hivyo kwa Yesu ukimkiri, ukimwamini, ukamuishia, anakupeleka mpaka chumba cha ndani. Hicho chumba cha ndani anakufanyia nini? Anakuonyesha mambo ya siri ambayo yako katika maisha yako ambayo huyajui. Wewe unafikiri kwa nini mpaka uko mpaka leo na wakati umelogwa? Umelogwa. Hivi unafikiri hujalogwa wewe? Wamekuloga kazini mwako. Wamekuloga vya kutosha, lakini kwa nini bado upo? Kuna kitu ambacho uko nacho ndani yako ambacho hicho kinakufanya kile chumba cha ndani upate msaada. Waliokufa inawezekana, sisemi sana, labda kwa namna fulani walikuwa hawajapelekwa chumba cha ndani, walikuwa sebuleni, hawakupata siri kwamba nini kinatokea. Na wakati mwingine hata ukitaka mtu anakutegea unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho, lakini ukiwa umeingia chumba cha ndani na Yesu. Bila kuingia chumba cha ndani na Yesu katika imani huwezi ona, unakufa kama nzi au kama mende. Mwombe Mungu akusaidie uwe mmoja kati ya watu waliopendelewa. Mwambie mwenzako ninahitaji kuwa mtu aliyependelewa na Yesu. Si kawaida tu. Akupendelee, akupe kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, Yesu huyu tunayemwamini sio Yesu wa Wakristo tu, ni Yesu wa wote wenye mwili, wote duniani. Yesu sio wa Wakristo. Sijui kama unaamini ni hivyo. Wangapi wanasema Yesu sio wa Wakristo? Hebu punga mkono wako kama unaamini hivyo. Wangapi wanasema Yesu ni wa Wakristo tu? Kuna mtu mwingine, Yesu ni wetu. Yesu ni wa watu wote, rafiki yangu. Kule mbinguni utashangaa huyu mtu unayemwona akizunguka huku mlevi, utakwenda kumkuta kule mbinguni. Ukiweza kumuuliza utamuuliza hivi ilikuweje ukafika? Atakwambia ulichoka miaka yote huko, mimi siku moja tu pamoja na ulevi wangu nilisema Yesu naomba unisamee unikumbuke, ndio leo niko huku. Angalau ulivyochoka miaka yote, ulivyotembea kwa shida miaka yote. Jenga jengo hili mpaka umalize, toa pesa, jenga, jenga lile, jenga. Na sasa Sayuni, jenga. Unatoa ili mpaka mwisho. Lakini mlevi mmoja hapa anatokea tu anasema Yesu nakuomba unisamee sasa nakufa. Unakwenda kumkuta kule juu. Nashangaa hicho. Japo nataka nikwambie kutenda kazi kwako kutakupa taji nyingi zaidi. Inawezekana yule atakwenda hivyo lakini hatakuwa na taji nyingi kama wewe. Wewe utakuwa na taji nyingi za kujenga majengo, za kutoa sadaka na kadhalika na hivi na vile. Na taji ya uaminifu. Utakwenda vizuri. Lakini Yesu sio wa Kristo tu. Nakupa mfano hai mmoja, alafu nimalizie na kipengele kimoja kidogo nimalize hapo. Huu mfano hai Nakumbuka mwaka wa 2008, kabla, wakati tunajiandaa kuhamia hapa sasa. Hapa tulikaa kama miaka miwili mitatu ndio tukaja humu. Sasa nilipokuwa pale Hai mjini, alikuja mama mmoja Muislamu. Huyu mama Muislamu alipokuja alikuwa na mtoto wake. Huyu mtoto wake alikuwa amepigwa zongo. Sema zongo. Zongo si unajua ni uchawi wa Wachaga wa zamani eh? Wewe unashangaa tu unakula chakula mtu anakuna tumbo. Wale wa mama sijui kama wapo sasa hivi, nafikiri hapa labda wamebakia bakia masalia. Kwa maana shetani haachagi kuacha masalia yake. Wewe unakula, yeye anafanya hivi. Alafu tumbo lako linavimba. Na kuna kina mama wengine walikuwa na utaalamu, tumbo likivimbishwa na zongo, wana madawa fulani, majani fulani wanakupa, unakula, unaarisha, unatapika. Sijui kama sasa hivi kuna huo utaalamu jamani. Hivi kuna, hebu kama kuna mtu sijui kama kuna mtu anatamani kuwa mpiga zongo. Lakini inawezekana masalia yapo, hatujui. Kwa sababu shetani amalizagi masalia yake. Lakini kwa Kiingereza sidhani kama kuna masalia wapiga zongo. Huyu mama mtoto wake akapigwa zongo. Mtoto wake alipopigwa zongo, sasa mama ni Muislamu. Akachukua siku ya kwanza akatafuta hayo madawa, yakakataa. Siku ya pili akatafuta, yakakataa. Mume wake alikuwa anafanya kazi huko Mererani. Siku ya tatu akasema, Mungu wangu, mtoto wangu anakufa. Hali imezidi kuwa mbaya, hawezi kula. Tumbo linazidi kuwa kama mpira uliojazwa upepo. Si unajua mpira ukijazwa upepo, lile tipu likijazwa upepo linavyokuwa. Tumbo linavimba. Akasema, Mungu wangu, mtoto wangu anakufa. Sasa akakumbuka kwamba Yesu yupo. Akasema, Yesu, Yesu naomba mponye mtoto wangu. Bwana Yesu naomba tu mponye mtoto wangu anakufa. Alipozungumza hivyo, anasema alimwacha yule mtoto kwa dakika kama 15 20. Akatoka akaenda. Alipotoka nje akakuta yule mtoto ameharisha kitu cheusi. Ametapika, alafu ametoka akiwa sasa ameshajiharisha, alafu anatoka ameharisha kile kitu. Nyie kina mama mnaopiga zongo kama mpo nyie. Mungu anawaona kweli. Najua wapo tu. Hawaishi, wapo. Sijui kama wanaume wanapiga zongo, wanaume wana ucho mwingine. Yule mama akasema baada ya yule mtoto kupona sasa, kesho yake akaja pale kanisani, akanikuta pale ofisini Hai mjini. Kipindi hicho tuko na mchungaji Dominic Kilema. Aliponikuta akaja akaniambia, mwinjilisti, naomba nimekuja. Kuna kitu ambacho Mungu amenifanyia. Akaniambia mimi ni Muislamu na mume wangu ni Muislamu. Anafanya kazi huko Mererani. Ilikuwa 1 2 3 4. Ninachoomba, nimeamua nibatizwe niwe Mkristo. Nikamwambia sawa, lakini kuna utaratibu, mwambie kwanza mume wako basi ili ajue na nini na nini. Akasema mume wangu nilishampigia simu, nishamwambia. Yaani kwa maneno mengine alikuwa anakuja abatizwe hapo hapo kama yule towashi. Nikamwambia au utaratibu upo, mchungaji upo na kadhalika, tutafanya utaratibu. Basi nikazungumza naye, nikamtia moyo, nikamuimarisha, akanishuhudia jinsi alivyofanya. Basi tukaja tukambatizwa na mama, alibatizwa akaitwa jina lake Elisi. Sijui kama yuko wapi jamani, ngoja kama atakuwa ananikumbukaga, kama bado yupo. Ni miaka mingi mno. Nitamtafuta tu. Lakini kuanzia hapo hatukuonana tena, akaitwa Elisi jina lake, lakini alibatizwa. Kwa hivyo hata Waislamu wanapokuwa kule kwenye mahekalu yao, Mungu anawasikia wanapotambua kwamba wameliitia jina la Yesu. Kwa maana anasema kila atakayeliitia jina la Yesu, haijalishi ni Myahudi ni Myunani, ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapo ndipo tunapoona Mungu hana upendeleo kwa mtu wa yoyote yule. Lakini kuna ziada ya upendeleo.